Kubwa sana ama platform kubwa sana, bado mnahitaji maboresho ama maongezo kwenye kikosi chenu?
Exactly, bado tunahitaji watu, bado kuna mahali ambako panahitajiwa kufanyiwa marekebisho, na ninaamini kabisa uongozi wetu utawafanyia kazi, hususani sehemu ya mshambuliaji, lakini pia timu itupatie mbadala wa Shabalala na Kapombe hata wazawa, lakini pia itupatie playmaker mwingine. Tunaye Mwamba wa Lusaka ambaye kazi yake ni kuichezesha timu, lakini pia watuletee of course nahisi ni hao washambuliaji hata wawili wanatosha. Of course Manzoki deal is done, hakuna mpinzani ya, na kama Saido deal itakuwa done pia itapendeza zaidi. Kwa hiyo na waongezwe na wengine. Of course kuna tetesi za Miquissone kurudi Simba bado hazijakaa vizuri sana, lakini naamini kila kitu kinakwenda kuwezekana. So tunahitaji upande wa mshambuliaji tuongezewe pale, playmaker mwingine, lakini pia na fullback zetu pia zipatiwe mibadala yake, hususan kuna upande wa Shabalala na Kapombe.
Umesema issue ya usajili wa Saido, kuna watu wanasema mnaishiwa sasa mpaka mnaenda kuchukua babu ambaye wao kwao walimfukuza.
Ni kweli kama wao wanahisi ni babu, lakini hata wao wakikaa kwenye television wakimtazama Saido Ntibazonkiza wanasema tuliacha jembe. Kuna wakati inabidi uache kuzungumzia kiushabiki, uzungumzie tu mpira yani uzungumzie mpira unataka nini? Mpira unazungumzia, yani kuna vitu havihitaji kucomment kwa ajili ya ushabiki. Kuna vitu unatakiwa ucomment tu kwa sababu ya mpira unaonekana, yani the good player anaonekana kwamba ya huyu ni real, huyu ni fake. Hata wao wenyewe sasa hivi wanajua ya tuliacha jembe. Na uzuri ni kwamba hawakumwacha kwa kutaka wao, ila mchezaji kuna makubaliano ambayo hawakuyatimiza, ndio mwisho wa siku wakaachana naye. Sasa Ntibazonkiza unamuona wewe, niambie anaingia kwenye kwa mchezaji gani pale Yanga? Utaniambia Biglimana? Unataka uniambie anaingia kwa labda
Yesu wa Kongo.
Jezi Moloko? Unataka kuniambia yani kiwango cha Ntibazonkiza unaweza kumfanisha na Jezi Moloko? Huo ni uongo. Tuache uongo. Tusiongee kwa sababu tu ya ushabiki. Kuna wakati tuache maneno, tuache propaganda, tuzungumzie reality ya soka linasemaje. Kwa hiyo mimi kwangu kama Simba itamchukua Ntibazonkiza it's okay, kwa sababu bado na anaupiga mwingi kweli kweli, yuko Geita Gold anacheza vizuri na hata alivyokuwa Yanga. Hebu angalia Fiston Kalala Mayele msimu uliopita magoli mengi sana alitengenezwa na Ntibazonkiza, mengi sana yalitoka kwa Ntibazonkiza. Kwa hiyo usiache mbachao kwa msala upitao. Kuna wakati leo hii sisi hatuwezi tukamtusi MK14. Hatuwezi kwa sababu amefanya makubwa. Hatuwezi tukamtusi John Raphael Bocco kwa sababu amefanya makubwa ndani ya Msimbazi.
Pascal wao.
Pascal Wawa amefanya makubwa ndani ya Msimbazi. Kwa hiyo kuna ile kitu kinaitwa heshima. Ni kuheshimu tu. Of course labda ametoka kwenu, lakini bado alionyesha kiwango bora wakati yuko kwenu. Kwa hiyo ni kawaida pia ya sisi wapinzani kucharuana, ni vitu vya kawaida sana, wala sio jambo la ajabu kivile, ni jambo la kawaida mno. Yeah.
Wanasema Manzoki ni story tu, hawezi kuja Simba kwa sababu analipwa hela nyingi sana kule China.
Kwa herufi kubwa. Okay, acha tuone. Natamani kuwajibu lakini acha nitawajibu kwa vitendo. Vitendo vitazungumza. Kama ni China analipwa hela ndefu na hawajui huko China amepelekwa na nani, basi ni mtihani huo. Lakini mimi ninachojua muda utazungumza zaidi. Of course dirisha la usajili bado siku kadhaa tulifunguliwe. Tukila Christmas tu dirisha linakuwa open. Kwa hiyo tutaona, na naamini ndio atakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania.
Mtaenda kumpokea kama walikuwa wanafanya wenzenu?
Sio shida zetu sisi. Tushavuka huko. Sisi sio washamba. Sisi sio washamba wa quality player ya wachezaji. Umenielewa? Wao walienda kumpokea Sapong, walienda kumpokea Ipe. The end of the day balaa. Sisi sio washamba, tuna mchezaji Augustine Okrah, hujaona watu wameenda kumpokea. Tulimsubiri Moses Philip takribani Msimu mzima atue Simba. Kwa hiyo kilichotokea kwa Moses Phiri ni kama kinachotokea kwa Manzoki tu. Hatutaenda kumpokea mchezaji wa aina yoyote kwa sababu sio shida zetu, sio level yetu sisi hiyo. Sisi kuwa na quality player wachezaji ni kawaida yetu, sio mambo ya ajabu sana. Yeah.
Umezungumzia heshima. Wanasema tumpe mtu sifa zake kabla hajafariki. Tumekuwa na utaratibu ama desturi ya ukishakufa ndo watu wanaanza kutaja sifa zako. Hakika tunahitaji tumpe sifa Barbara Gonzalez. Ameubadilisha mpira wa Tanzania, pia amebadilisha Simba. Jana amejiuzuru
Ameandika barua.
katika nafasi yake. Umefanya naye kazi. Mimi pia nimebahatika kufanya kazi na CEO, ni mtu poa sana. Umejisikiaje kumuona Barbara anaondoka kwenye ile nafasi, na je, unatarajia kumuona akirejea tena?
Kila sitaki kuzungumza kwenye kila mshabiki wa Simba, lakini mimi ni moja kati ya mtu ambaye of course taarifa tulipokea kwa ni taarifa ya kuumiza. Cause mimi nimefanya kazi na CEO, nimeshapata muda kadhaa wa kuzungumza naye, japokuwa nilikuwa namuogopa, lakini nilipata nafasi mara kadhaa ya kuzungumza naye, na yeye ni mtu ambaye alikuwa hata akiniona, hata kama mimi nataka kumkwepa, lakini hata ke yule lazima niite, ke ujambo mzima hivyo yani. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nimepokea kwa maumivu, lakini siku zote maisha lazima yaendelee. Tulikuwa na nguli wa soka, mpambanaji kwelikweli, mpambanaji wa dhati kwelikweli, Hans Poppe. Leo hii hatupo naye. Bora Barbara amejiondoa kwa nafasi yake, lakini bado tunamuona ni mwanafamilia wa Simba. Lakini Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amemchukua, ameenda mbele za haki, hatuoni hata ile sura yake. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani sometimes ni lazima tukubali maisha yaendelee. Ameondoka Hans Poppe, mpambanaji, mwanaharakati wa Simba. Simba imeendelea. Na leo hii Barbara ameandika barua ya kujiuzuru, bado Simba itaendelea kuendelea. Tulikuwa na masio wengi huko nyuma, viongozi mbalimbali wa Simba wakina Kibadeni na wazee mbalimbali. Lakini leo hawapo ndani ya bodi, lakini wapo nje ya bodi wakiwa kama wanafamilia wa Simba. Kwa hiyo mimi kwanza nitampongeza, congratulations my CEO, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya klabu ya Simba, na mimi namtakia kila lenye heri kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yote ya kwake ambayo anakwenda kuishi nje ya Simba, lakini bado sisi wana Msimbazi tunaamini ni mwana Msimbazi. Lakini cha msingi tu wana Msimbazi watulize akili, wana Msimbazi wasikubali kuyumba, kwa sababu timu siku zote ni lazima ipitie hivi vitu, kwa sababu tukianza kusema tutaishije, inaonekana wewe ni mtu ambaye ni mwepesi kukata tamaa. Bado Simba ipo, ina viongozi wake, na uzuri ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Kikubwa zaidi, watu twende tukachague viongozi sahihi kwenye chaguzi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ameacha alama kubwa sana. Of course ndo CEO wa kike ambaye amewahi kuhudumu ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, na mchango wake umeonekana kwa vitendo na sio kwa maneno. Naamini kabisa Simba itakuja kujiimarisha na kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Hamna deni lolote mnamdai CEO?
Sidhani kama nina deni, to be honest, sina deni lolote ambalo namdai CEO. Amefanya kwa nafasi yake. Anayekuja pia tunamtakia kila la heri, tunamtakia kila ambalo lina baraka kwake. Mtu ambaye anakuja kuchukua kijiti cha CEO basi aendeleze yale mazuri ambayo alikuwa anafanya CEO Barbara Gonzalez. Kwa hiyo binafsi yangu sina deni, nimtakie tu lenye heri na nimwambie asichoke, huu ni mpira, akaribie tena ndani ya Msimbazi muda mwingine wote atakapopata nafasi. Bado yeye ni mwanafamilia wa Simba. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba. Tunafahamu kesho ndio hiyo karata ya makundi inapangwa. Una nini la kuambia?
Kikubwa sisi ni nguvu moja, tushikamane, tuungane, tuipambanie timu yetu. Najua wapo watu ambao wanasafiri mikoa mbalimbali kwenda kuisupport timu, hawalipwi hata shilingi 100. Watu wanatoa nauli zao, wanajilipia malazi, vyakula. Hiyo yote ni kutokana na mahaba na mapenzi ya timu. Kwa hiyo binafsi nachoendelea kuambia wale mashabiki ambao wanajitoa, watu wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali, ukizingatia Timu ina mechi takribani 3 mfululizo kwenye kanda ya Ziwa, na utawaona mashabiki ambao kila siku unaweza kuwaona, yani hao mashabiki hata Simba iseme inacheza na nani lazima watakuwepo. Kwa hiyo mimi ni tusikate tamaa mashabiki wenzangu wa Simba, tujitokeze kwa wingi, tuendelee kusupport timu yetu, lakini msisahau uchaguzi unakuja, tuchague viongozi walio sahihi. Kwa hiyo tunaelekea kuna uchaguzi pia, basi tuwe makini sana kuna masuala mazima haya ya uchaguzi.
Muwe makini kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Amemaliza KAY Mziwanda, tupiga na story, amezungumza kwa kile ambacho kimetokea kwa CEO, lakini pia amezungumza kuhusiana na usajili, lakini pia amezungumza mwenendo wa klabu yao hususan kwenye mashindano ambayo wanashiriki. Bado hawajatoka kwenye targeti zao za kutaka ubingwa, nusu finali ya Champions League na kombe la FA. Mimi naitwa Ali, ni Akam TV, tukutane wakati mwingine. Niseme asante kwa time yako.